Hapa anaitwa Raheli Juma, alikuwa na tatizo tangu azaliwe hadi sasa na miaka 16.
Ndio.
Alikuwa haongei, kifupi alikuwa bubu.
Huyu mtoto? Huyu binti alikuwa haongei kabisa.
Ndiyo huyu alikuwa haongei kabisa.
Alikuwa anaongeaje?
Tulikuwa tunaongea naye kwa ishara.
Na mikono. Bubu kabisa.
Alikuwa
Alikuwa bubu kabisa.
Ndiyo, alikuwa haongei kabisa, alikuwa asikii.
Aha.
Tulikuwa tunaongea naye kwa ishara.
Kwa miaka mingapi?
Kwa miaka tumejua madhabahu hii 2023.
Akiwa na miaka mingapi?
Akiwa na miaka 13.
Bado haongei. Sasa nini kimetokea baada ya hapo?
Wazazi wangu walikuwa wanaenda kwa waganga, wameenda kwa waganga, wameenda mahospitalini, hawajapata mafanikio.
Aha. Ndio.
Ndani wakaendelea kuwa na migogoro, baba akaacha kufuatilia, lakini mama akaendelea kufuatilia. Baada ya hapo kuna jirani yetu alikuwa ndo anafuatilia madhabahu hii, Arise Shine.
Ndio.
Akamwambia kuna mtumishi mmoja anaitwa Mwamposa, anaponya magonjwa yote.
Ndio.
Akasema achana na mambo hayo ya uganga, inabidi tuende. Akawa naenda naye. Tunaenda kufuatilia kwa njia ya TV, ndo kapata maji na mafuta.
Ndio.
Akawa nampatia, tunamwekea kwenye masikio, lakini alikuwa anakataa. Tunamnywesha, mengine tunaweka kwenye maji ya kunywa, kwenye chakula. Baada ya hapo ndo tukawa tunapata mafanikio.
Nini kimetokea?
Sasa hivi anaongea, akawa anaita baba, ndio anaongea.
Anaongea? Anasikia?
Anasikia ukimuita hata kama akiwa mbali anasikia, alikuwa hatasikii.
Pigieni Yesu makofi. Ni mdogo wako?
Ni mdogo wangu.
Amepona akiwa na miaka mingapi?
Amepona akiwa na miaka 15.
Njoo.
Mwaka jana ndo amefunguliwa, tukasema tuende tukashuhudie.
Pigia
Tumekuja mwezi ule wa 7, hatukupata nafasi.
Ndio.
Nikasema walikuja mama na baba na yeye. Mimi nikasema na leo tena naenda, siwezi kusubiria mwezi wa 12.
Ndio.
Tumefika Ijumaa hapa, tukawa tunafuatilia, lakini hatujaweza kupata nafasi.
Mwisho mmepata nafasi.
Ndio, sijakata tamaa. Hata jana nimefuatilia nikasema Mungu atanisaidia na mimi nitapata nafasi, mdogo wangu ataenda kuguswa na mtumishi wa Mungu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Njooni hapa juu. Malizia kwa haraka.
Shuhuda ya pili, alikuwa na tatizo jingine. Alikuwa ana bleed kila siku ndani ya mwaka mmoja. Baada ya kutumia maji tu akapona, akawa anaenda vizuri.
Ana bleed tu. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Utukufu kwa Mungu. Anaitwa nani? Muite. Laili. Laili. Unanisikia? Umepona? Anasema?
Haelewi vizuri, anaogopa watu, lakini tukiwa tunaongea na sisi anaongea, anasikia.
Lakini anasikia. Muite.
Lahe.
Muite.
Lahe.
Unamsikia?
Anasikia.
Anaongea lugha ya kwenu.
Anasema Eliza ananiita.
Anaongea lugha ya kwenu. Anasema Eliza ananiita. Mwambie aseme baba.
Lahe. Yombaga baba.
Kisukuma. Nyie ni Wasukuma.
Ndio.
Haleluya.
Mama alikuwa anaogopa kuja. Mimi nikamwambia yupo kule nyuma.
Mama alikuwa anaogopa. Yupo mama?
Yupo mama, nikamwambia mimi nitaenda.
Mwambie mama njoo.
Mama njoo na dada yangu mje.
Mama, okay, mwambie wote waje.
Mama njoo.
Mwambie na dada aje pia kama anakuja.
Mje wote na dada yangu.
Wanasikia Kiswahili au Kisukuma?
Wanasikia, wanakuja wale pale.
Okay. Njoo dada. Mama yenu yuko wapi? Ndio huyu. Mama ni huyu. Wewe unamzidi mama urefu eh? Wewe ni dadao. Wewe mama mdogo. Sasa mama, huyu ni mtoto wako. Alikuwa haongei. Hasikii. Nani amemponya?
Yesu.
Unafurahi?
Nafurahi sana.
Haya, weka mikono hivi. Na kubariki wewe na familia yako. Giza limeondolewa. Leta mikono. Nini?
Bado sijazaa.
Unataka nini? Hujasema unachotaka.
Mapacha.
Mwakani majira kabla haya. Umeolewa kwanza?
Naomba mapacha.
Umeolewa?
Nimeolewa, mume wangu ameniacha.
Amekuacha kwa sababu ya kukosa watoto?
Nilikuwa naumwa mpaka akaniambia, akanipeleka kwa waganga.
Subiri. Alikupeleka?
Kwa waganga mpaka akachoka,
Amekuacha. Sasa wewe unatakaje? Mume wako hayupo, utazaje?
Kaniombea tu anirudie.
Arudi.
Arudi.
Unataka arudi huyo? Unampenda?
Nampenda.
Atarudi. Mume wako atarudi, haitachukua muda mrefu, na utabeba mimba mwakani majira kabla haya utazaa watoto mapacha wawili. Na wewe umefunguliwa masikio na kinywa chako. Anajua Kisukuma tu tangu amejua kusema. Taongea Kiswahili. Na kufungulia na wewe baraka.